Ni nafasi ya Shekhe Balilusa, imamu wa msikiti wa Mufti Isa Shabani Simba kule Shinyanga. Tumkabidhi kipaza hiki sauti afanye atakacho. Ukitaka pia kukitupa kule, sisi hatuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Islam, nimesimama hapa kwa kutii amri ya shekhe wangu kipenzi changu Shekhe Yusuf, nisimame kwa ajili ya kusema, lakini la kusema mbele yake huwa sina zaidi ya kutumia fursa hii kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kila anayethubutu kujaribu kumpenda basi kwa dhana yake tu ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, mahala popote anapokwenda anapata umaarufu kwa dhana hiyo tu. Si rahisi wala si jambo la kawaida kwa kawaida za kibinadamu utoke huko bara Shinyanga, kutoka hapa Dar es Salaam kufika Shinyanga, kutoka saa 12 unafika saa 4 usiku au saa 5. Halafu unakuja huku unasimama mbele ya mashehe kwa ajili ya kuwasalimia. Naamini ni baraka za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumpende mtume, yaani tumjaze mtume katika mioyo yetu hasa. Mimi nina mambo mengi sana ya ushuhuda kuhusu mtume. Kwanza, amenifanya nitembee sehemu nyingi katika nchi ya Tanzania, mahala ambapo nilikuwa sina sababu kwa nini nifike huko, lakini kwa ajili ya mtume nimefika. Ninashukuru neema ya mtume amenisababisha leo hii katika ardhi yetu hii ya Tanzania na nchi baadhi za jirani ya Tanzania. Alhamdulillah, popote niendapo kwa ajili ya mtume nimepata vipenzi na mahbabu rasuli wengi ambao kila mahala nikienda na uwenyeji, alhamdulillah. Kwa hiyo nikufahamisheni tu kwamba yoyote atakayekuwa japo na ile dhana ya kuona tu anampenda mtume, basi kwa hilo tu litamfanya popote endapo awe ni mtu maarufu. Tumpendeni mtume, na hakuna, kwa kweli hakuna mitume walilia, mitume wanamuhitaji, mitume wanamtaraji mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi watu wa umma huu hatuna budi kutembea kifua mbele, kwa sababu kuna mahala panasema bi akrami rusuli kunna akramal umam. Kwa sababu ya nani? Ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa ni umma bora. Kwa hiyo mahala popote kipenzi wa mtume ni mtu bora tu. Sheikh wangu, mimi nimeona nitumie fursa hii kuwasalimia tu ndugu zangu, vipenzi wangu, ahbabi rasul, Mwenyezi Mungu inshallah tudumishe katika mapenzi haya, na siku hiyo ya siku inshallah tukutane na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumependana kwa ajili yake na tumejenga mapenzi na udugu kwa ajili yake. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.